Wakati mmoja Daudi aliletewa kesi, akaambiwa huyu mtoto amekufa, huyu mama anasema ni wake, na huyu anasema huyu mtoto ako hai ni wake, na huyu anasema huyu ako hai ni wake. Na hawa mama wawili walikuwa na watoto kila mtu mmoja, na watoto miaka yao ni the same. Sasa Nabii Daudi kwa hekima yake akahukumu huyu mtoto achukuliwe na huyu mama, ni wa huyu mama, kwa sababu nabii anawahi, analetewa na Mungu. Alipotoka ule mama mwingine akawa analalamika, anasema mimi sijakubali hiyo hukumu ya nabii Daudi. Akapata nabii Suleimani ako hapo nje, ni kijana, akakuja kwa babake akamwambia, hawa wanawake wanasema hukupitisha hukumu vizuri, lakini nakuomba babangu, nipe dakika kidogo nifanye hii kesi. Basi Daudi akamwambia endelea. Akaitisha panga, akasema lete panga. Nyinyi wote mnasema huyu mtoto amekufa sio wenu, basi huyu aondolewe awekwe kando. Nyote mnasema huyu ako hai ni wenu yeye. Suleimani akasema badala ya kubishana, huyu ako hai, nataka nipasue mara mbili, mmoja abebe pande moja na mwingine pande moja. Huyu mama mmoja akasema afadhali wewe ndio unahukumu ukweli, katanisha kila mtu abebe pande yake.
Kwa sababu mtoto sio wake.
Suleimani akamwambia wewe mtoto sio wako, kama mtoto ni wako ungekuwa na uchungu ya mtoto.
Yes.
Akampatia ule ule alikuwa amepewa na babake, na wote wakaridhika. Nanipata kwa sababu mama lazima awe na huruma na mtoto. Ule mwingine alisema usikatanishe, mpatie kama amesema ni wake. Akaambiwa wewe ndio mwenye mtoto. Na hao ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Tena wanaheshima, hajakuwa katika Freemason. So usiende kuingia Freemason hizo. Sawa eh?
Niko na swali lingine.
Uliza ya mwisho, nadhani dakika
Leta leta.
Swali lingine la
moja
Time
mwisho
naambiwa.
imeisha, lakini uliza tu.
niko naulizia kwamba kuna connection kati ya Yesu na Suleimani, kweli urongo?
Dakika naambiwa ni moja inabaki hapa. Naam. Connection kati ya Yesu na Suleimani.
Kweli urongo? Nataka tu kweli urongo.
Iko kwa sababu ya, iko wote wametoka ni manabii wote.
Manabii ni manabii wa Mungu.
Na genealogy yote imetoka huko.
Manake unapata kutoka kwa lineage ya family ya David, sio?
Naam. Lakini kuna mahali hatukubali kuwa Suleimani ni kutokana na ule mwanamke wa Uria ambaye Daudi alizini na yeye. Hiyo tunakataa. Hapo tunasafisha.
Na Daudi hawezi ni mtume wa Mungu.
Tunasema Daudi hakuzini na mke wa Uria. Ati alichukua Uria akampeleka mbele ya jeshi, akamuua, akauawa. Alipouawa ati kwa sababu ameona huyu mwanamke akioga akamtamani. Mahali iko open. Wale wamesoma Biblia wanajua hii kisa. Sio lazima turudie. Ati alimuona ati akioga akamtamani, akauliza ni wa nani, akaambiwa ni wa Uria, akaita Uria akamweka mbele ya jeshi. Alipoenda Uria Muiti, alipoenda kwa jeshi Uria akauawa, ati akachukua ule mke akazaa naye, akazaa Suleimani kutokana na ule mwanamke. Hiyo hatukubali.
Hiyo yote ni uongo.
Hiyo lineage ya manabii haina uchafu. Malizia.
Swali langu la mwisho ni kwamba unaamini Mungu ama unaamini Qur'an?
Naam. Naamini Mungu kupitia Qur'ani, kwa sababu bila Qur'ani singemjua Mungu na singejua anataka namna gani Mungu. So Qur'ani ndio huda linasi, ndio inaniongoza kumtambua Mwenyezi Mungu. Ili niseme Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, sio kwa akili zangu, nimetoa ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeletwa na nabii wa Mwenyezi Mungu, ndio ametueleza Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. So siwezi kumtambua Mungu bila kufuata kitabu chake kwanza, ndio nimfahamu. Na watu wa Israeli hawangemjua Mungu kama hawangefuata ile sheria waliletewa na Musa, kwa sababu wao hawakwenda kukaa na Mungu kama hapa ati wamekaa na Mungu wanamuuliza wewe Mungu unataka tufanyeje? Hapana, ni Musa alienda akaja na sheria.
Suleimani na Yesu wote manabii, sio?
Wote manabii.
So tukianza ku argue tuseme kwamba huyu hakuwa vile, huyu hakuwa vile, inamaanisha ni maanake nyinyi mnaomba mnasema mfalme Suleimani for example amba through yeye, sio?
Hatuombi kupitia nabii yoyote. Ukiomba kupitia nabii yoyote katika Uislamu ni shiriki na unaenda motoni.
Na mbona niko na swali.
Tunaomba direct Mungu.
Na mbona mnamtaja kila mahali kwa maombi? Kwa sababu kwamba mimi Mkristo nitasema kwa jina la Yesu. Una get? Unasikia? Mimi nikiomba kitu nasema kwa jina la Yesu. Nyinyi kila maombi yenu nikisikiza ya karibu mingi unapata Muhammad, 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 Muhammad. So
Sio maombi, ungeuliza. Sisi huwa tunasema Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Lakini tukiomba Mungu, tulia, tukiomba Mungu hatupitii kwa Muhammad, tunajipeleka wenyewe kwa Mungu.
mimi Yesu.
Na Yesu anasema pia watu wajipeleke kwa Mungu, wasipitie kwake. Sikiza Qur'ani 17:110 nikimalizia. Tunaomba direct Mungu, hatupitii kwa Muhammad, hapana. Ukiomba kupitia kwa Muhammad ni shiriki, ukiomba kupitia kwa Yesu ni shiriki.
Ni ukafiri haya yote.
Yesu anasema nanyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sio litukuzwe kupitia Yesu, hapana. Ujipeleke kwa Mungu, umwabudu Mungu, yeye anakufunza. 17
Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sisi tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu, sio tumuombe Muhammad. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anatufunza kuhusu Mungu.
Na ukiabudu Muhammad jikoni.
Na yeye pia alikuwa ukiabudu Muhammad jikoni, ukiabudu Yesu jikoni, ukiabudu Musa jikoni, hao ni manabii.
Jikoni. Jikoni.
Abudu Mungu peke yake. Yesu anasema na imeandikwa mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Only God ndio anafaa kuabudiwa.
So karibu sana katika Uislamu.
Kuja kesho.
For free. Karibuni sana kesho, time nayo imeisha. Kesho mapema. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subscribe, comment, like, share. Hesbon TV.